Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili.
Jambo na karibu ndugu mtazamaji wa Iyamba Lyetu TV. Leo utakuwa live kujua nini kisa na zumuni ya rais kuja Makobola jijini tarafani Fizi. Inabidi tujue nini ilituma rais kufika Makobola. Ujambo kiongozi,
Jambo sana ndugu journalist, na kupitia wewe nasalimia watazamaji wako wote.
tungependa watazamaji wa Iyamba Lyetu TV, ni siku nyingi kabisa bado hujapita kwenye Iyamba Lyetu TV, na wengi wangetamani tena warudilie jina lako. Wewe ni nani?
Bon, nakuwa najulikana, lakini ni vema niseme mimi ni Jean Jacques Elakano Miewa, nakuwa mtoto wa pale Baraka, na sasa hivi nilikuwa Makobola yapata siku 3 kama director wa kampeni ya Rais Felix Tshisekedi kwa kuongoza ama kwa kuandaa ujio wake, na naona njo swali unauliza, ulipenda kuniuliza wewe.
Mkaaji wa wapi? Na ndo zumuni ambayo tutaongelea leo.
Watu walifanya confusion.
Ndio.
Rais Felix Tshisekedi akukuya Makobola juu ya kufanya mitingi wala hotuba. Juu ingikuwa
Na ndio kitu ambacho swali watu wengi wanajiuliza mpaka muda huu,
hotuba angifanyizia Baraka wala Fizi Centre, lakini program iliyokamatiwa ilikuwa ni kukuya kujiincliner kumakaburi ya wandugu zetu waliouliwa kiolela, ile masakre ya Makobola.
program yani bite principale ya rais kuja Makobola imekuwa nini?
Pili ilikuwa ni kupatia wa victime pole, na tatu ilikuwa ni kusaluer patriotisme, nationalisme ya watoto wa Fizi. Kumbuka kuanzia Mobutu, vita vya Mulele, watoto wa Fizi walijidistingue kwa kupenda nchi na kuzuia mali ya nchi isiende ugenini. Kumbuka pia vita vya AFDL na RCD hadi leo. Unaona Fizi inakuwa kama vile bastion ya nationalisme, na rais alikia kusaluer ile na akusema ya kwamba watoto wa Fizi wa Bembe wana merite respect. Na ninashukuru watu walikuja kumtizama rais na kumshindikiza tout au long ya ile safari alienda pale kwa makaburi, na tulikuwa na wewe, uliona kama mambo ilikuwa mizuri. Mimi mwenyewe niko candidate député national namba 7 siku ya Mungu ambao wanaita kama leo, na niliinterrompre kampeni yangu muda wa siku 4, na sasa hivi nataka kuanza kampeni ambapo nasubiriwa kuanza sehemu za sekta ya Nganja, nasubiriwa kuingia Misisi, Ngalula, na nafikiria muda ukiruhusu nitafika Kazimia, nitafika Talama, ili mamingine yote ya Preskila Ubwari na wala Lulenge, ili nije nimalizie mitingi yangu ya mwisho ili naita Lala Salama tarehe 18 pa mji wa Baraka.
Kuna wengi wamelisema sana rais kufika Makobola hakupita njia ya barabara. Imekuwa kisa gani rais asipite kwenye njia ya barabara?
Walikuwa wanaandaa njia ya barabara, lakini muda njia ya barabara ilikuwa ishaandaliwa na tulikuwa na wewe uliona kila kitu, ila muda wa kuruhusu, kwa sababu baada ya Makobola alikuwa anatarajiwa kufanya kampeni Uvira.
Uvira.
Uvira walipanga kampeni. Sasa ni watu tu, kila mtu anaweza kusema vile anapenda kati ya kampeni na kwenda kujincliner na kureconnaître bravoure nationalisme ya watoto wa Fizi. Kwangu mimi nilipendelea ile ambao rais alifanya.
Hivi unaweza ukawaambia raia wanaelewa nini? Donc accompagnement yako kwa rais aiza na gisi wewe umeandaa kupokelewa kwa rais hapo hivyo.
Bon, mimi nafikiria kwamba watu walikuwa na wengi walikuwa wanataka kujua Jean Jacques ana uhusiano gani na rais.
Ndio.
Na wasa tulikuwa na wewe karibu, na wasa tulikuwa na wewe gisi na image ziko, video ziko, gisi rais alivyonikumbatia kama baba na mtoto wake, na kuna mawili matatu niliongea naye ni ya muhimu na itakuwa faida kwa watoto wa Fizi baada ya uchaguzi.
Ukaribu gani? Ukaribu gani? Wengine wangependa baada ya uchaguzi.
Na nafikiria siwezi kasema yenye mimi binafsi niliongea na rais na alinipatia ile honor kwa sababu alinikumbatia mbele ya umati wa watu wenye walikuwa pale, watu wote waliona, sio siri.
na akanipatia nafasi kuzungumza hapa. Aliposhuka alisema ye mwenyewe kushuka tu, alisema kama ananitafuta.
Elakano
Alisema na kutafuta, na nilikuwa nauliza mke wangu Jean Jacques tutamkuta Uvira ama Fizi, na nafikiria pale tulizungumza, kuna mambo mawili matatu manne tulimeyazungumzia pale, watu watayaona kesho, nitawaambia ni yale tulizungumza kama Makobola. Ila kwa sasa tunafikiria kwamba watoto wa Fizi watatupatia ile confiance kutujazia bima sauti kusudi tukuwe wawakilishi halali. Kama vile nilivyosema, ukitaka kwenda kwa Mungu njia ni Yesu. Na mimi nimewaambia kwamba ukitaka kwenda kwa Tshisekedi njia ni Jean Jacques Elakano, ni ndio mtoto yake.
Elakano ni miaka kadhaa, maana masakra ya Makobola imekwisha saulika na aliyefufua jina ya masakra ya Makobola tena kuanza semewa ni wewe. Nini kisa na zumuni ilikusukuma sana kurudililia tena kuonesha watu kuwa masakra imekuwa, kwa kuwa walikuwa washasababu kufete nini mwale ulikuwa haiko tena?
No, unaona uko nasikia, tuliona watu wanasema massacre ya Gatumba, uko nasikia massacre ama genocide wanaita ya Rwanda. Na sisi tulitaka kuonesha kwa ndugu zetu ya kwamba japokuwa wameweza kufariki, lakini wameacha watoto washujaa, watoto ambao tunaita ni jogoo ambayo inawika. Yani tumefanya hiyo lobbying kwa kuheshimisha memoire ya ndugu zetu waliokufa na kuonesha ulimwengu kama Fizi ilishapoteza vitu vya mingi mwa vita, inaomba ilipiwe na serikali. Kama sisi watoto wa Fizi tuligombania na kupigania zaidi sana ili Kongo isigabulike, ili Wanyarwanda wasije kukamata Kongo, tunalipwa nini? Tutalipa nini? Njoo umuhimu wa kuja kwa Felix Tshisekedi. Baada ya yeye kuja hapa, tutabakilisa tumwambie baba, tukumbuke utulipe sasa. Voici ce que nous avons déjà réalisé pour la résistance et pour montrer notre amour à ce pays.
Kuna wengi wangetamani kujua,
Mais watoto wa Fizi wanakosa vitu vya mingi kimaendeleo.
kuna wengi wangetamani kujua pia, ndio maendeleo kibarabara nini,
Alors mimi nawaza barabara, umeme, vitu vya mingi sana. Mimi nawaza kama Rais Felix kufika pale na ile kunikumbatia, alionyesha upendo wake, alionyesha upendo wake zaidi sana kwa watoto wa Fizi.
video zinaonekana. Tugusie basi kidogo tariki ya masakra Makobola ilikuwa tariki gani tena, ili watu wakumbuke vizuri.
Tariki sinayo hapa mkichwa, lakini najua ilikuwa
Sema tukumbushe huko. Le 28 décembre, le 29 décembre.
le 29 décembre. Ilikuwa le 29 décembre. Naweza tu nilifika mara kwanza kucommémorer massacre na kuitambulisha pamoja na ndugu zetu wa Mwalo, ilikuwa le 29, le 29 au 31 ndio tuliweza kufanya.
Le 29 décembre.
Le 29 au 30 ndio tuliweza kufanya Décembre, na ndio massacre ilikuwa la veille ya bonne année.
Hivi watu
Na nafikiria kwamba kuja tena kwa rais kulikureconforter, kwa sababu ndio alitumaga mimi kama mshauri wake kuya kusimamia ile mambo ya commemoration ya massacre ya Makobola.
ndio hivi watu wazingatie nini baada ya kufanya uchaguzi, aza kabla ya uchaguzi? Tunajua tena watacommemore ile masakra ya Makobola.
No, rais aliacha nasema neno kwa wa victime, aliwachia envelope ya $20,000. Hiyo inabidi ijulikane, na aliweza kupatia hayo Profesa Nyamangyoko. Ya pili, rais ameahidi ya kwamba atasaidia projet fulani fulani. Hizo projet ni kama vile kuwe radio, kuwe monument, na ingine ya muhimu zaidi, wa victime wapate geste ya pesa yenye itawafanya wao kusahau angalao ile iliyopitika. Tunasema wa survivant parmi les victimes, parce que wa victime wameshafariki, meme wale ndugu zao walibakia wajisikie kama wanafarajika na nchi inawajua. Na hiyo ni swali ambayo ni lobbying tulifanyizia.
Neno umegusia sana
Na mengine kuhusu Fizi tarajie, mimi kuna yangu mimi niliongea na rais, na itakuwa manufaa ya watoto wa Fizi, kwa sababu Pour que Fizi ipate ifo, inabidi mtoto mmoja wa Fizi ainuliwe bwana.
kwa faida ya Fizi yote.
Kwa hiyo kwa hivi sasa tunaenda kwenye mchakato wa uchaguzi, tunaenda kwa kuomba kura. Ndio maana niko naomba watoto wa Fizi wasiangalie, niko namba 7, namba 7, namba 7, siku ya 7, siku ya Mungu ndio siku ya 7.
Hivi watu wahesabu namba gani kusudi waende waandike? Ndio.
Hii wengine wanaita namba ya mchezaji maarufu Cristiano Ronaldo ama Kylian Mbappe. Alors, ya muhimu ni nini? Ya muhimu kwetu kwa sasa hivi ni kusema ya kwamba tarafa ziko 145, 145 territoire, lakini muzile 145 territoire Fizi ilikuwa visité na province ya Sud Kivu alitembelea territoire ine.
145 territoire. Ndio. Ndio.
Donc ni jambo la sisi kutufariji na kutupatia matumaini kama kesho vitu vitakuwa mzuri. Tunajua kwamba Rais Felix atachaguliwa. Nilimwambia atachaguliwa 90% na zaidi, na ndio maana niko naomba raia wa Fizi, mutakapochagula kuku, na ndio system yangu ya kampani, mutakapochagula kuku chagueni pia na mayai yake. Na leo imebainika
Wazi wazi
mayai liyai ya Felix kubwa ya muhimu ni Jean Jacques Elakano. Nina huzuni tu kuona kuna wabunge ambao wanajiita wa chama cha UDPS na waalie wa UDPS hawakukuja kumpokea rais ambaye anakuja mu circonscription électorale yao. Bon, sitaki kuingia mwa hiyo mada. Tunaweza jiuliza eske kweli ni wanambeba Rais Felix Tshisekedi mroho? Eske ni wabunge kabisa wa UDPS? Hiyo naachia wengine watajaza.
Neno yako ya mwisho kwa raia wanaofuata
Neno yangu ya mwisho ni kwamba wasinisahau, wachague kuku na mayai yao, mayai yake. Wasinisahau. Nimeahidia kwamba nitafanya, nimelomba wanipime. Nimelomba wanipime kwa sababu nimeshafanya lutte ya miaka mingi. Hii chama ya UDPS mimi ndio nimeileta, na kama nimeileta huko Fizi na Uvira na Sud Kivu nimesaidia ili chama irayonne. Nafikiria kwamba wao kunipatia nafasi itakuwa kunifuta machozi. Ndio maana mimi naomba wanipime. Nina mambo nimeshafanya kama vile kusaidia 34e CADAF kupata terrain yao ya Kasali na msaada wakati wa centenaire, kama vile kusaidia 3e Eglise na kucréer ile wanaita clinique juridique ambayo ni shirika yenye inaongozwa na waavoka wa bure wakiwa pale au service ya wale wanyonge, wale wenye wana haja ya haki lakini hawaipati. Wengine wanafungwa kiolela, kunyanyasiwa bure, wanakosa wao wa kuwasemea. Sasa hivi hiyo shirika ina watu wengi ambao waisha bénéficier na service zao. Kila siku kunakuwa watu pale Baraka. Nia yangu ni kutafuta kuiétendre ikuwe msecteur zote ine za Fizi. Ndio maana nimeomba waniunge mkono, musalaire yangu nitakuwa natoa 20% juu ya kusimamisha clinique juridique kusaidia wanyonge.
kusaidia wanyonge. Ndugu mtazamaji wa Iyamba Lyetú TV, ni hapo ndipo tunaweka nukta kabisa kwa kipindi chetu cha leo, siasa ya nyumbani tarafani Fizi. Na usikose kumchagua mbunge mwenyewe kasema kuwa anakuonyesha projets de société yake, anakuonyesha wazi zake ambazo atazifanyia raia na kitu gani ambacho ameshakifanyia raia. Inabidi basi usimsahau. Mimi ni Tony Kambambili, yeye ni namba 7.
Nani namba 7?
Namba 7 usisahau tarafani Fizi. Mimi ni Tony Kambambili, usikose kusubscribe pia kulike na kucomment, pia jikaze kusambazia wengine. Asante.
Iyamba Leto.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili.